Hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Taarifa kutokea jijini Dodoma. Chuo Kikuu cha Misri kimebainisha kusudio la kuanzisha tawi lake nchini Tanzania kwa ajili ya kuanza kutoa elimu katika fani mbalimbali. Hayo yameelezwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda leo tarehe 16 Agosti 2022 wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Misri nchini Tanzania Mheshimiwa Mohamed Gaberi Abulwafa katika ukumbi wa mikutano wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC jijini Dodoma. Waziri Mkenda amemweleza balozi huyo kuwa serikali ya Tanzania imetoa fursa ya wawekezaji kuja nchini kufuata taratibu za sheria na kuwekeza haraka iwezekanavyo.
Okay, tulikuwa na mazungumzo mazuri na balozi wa Egypt, Misri hapa nchini. Amekuja kwa masuala kadhaa. Moja, wakati rais wetu alipofanya ziara Cairo, kulikuwa na MOU zilisainiwa kule ambazo sasa tunataka kuzitekeleza. Kwa hiyo tumekaa na kuzungumza mkakati wa kuanza utekelezaji wa hizo MOU ili zisiwe zimesainiwa tu afu zimewekwa kabatini. Lakini pili, ameniletea mialiko miwili. Mmoja, waziri anahusika na mambo ya nishati kunialika katika mkutano ambao utakuwa unazungumzia masuala ya nguvu za atomic, na swala hilo huku kwetu linashughulikiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na pili, mwaliko wa waziri wa elimu wa Misri kwamba niende Misri wakati wote ambao nitapanga. Nimemweleza kwamba nitajipanga na kufuata taratibu za kiserikali ili hii mialiko iende kwa pamoja. Mwaliko wa kwenda kwenye mkutano wa nishati mapema mwezi wa 12, kwa hiyo naweza nikachanganya vitu vyote viwili kama taratibu zetu za ndani zitakamilika. Lakini kubwa zaidi, kuna chuo kikuu kule Misri kinataka kuanzisha tawi lake hapa Tanzania. Tumemweleza kwamba la kwanza wanaweza kafanya kwa haraka ni kile chuo kujenga ushirikiano na moja kati ya vyuo vikuu vya hapa nchini na kuanza kutoa mafunzo kwa kutumia mgongo wa chuo cha hapa nyumbani. Kwa hiyo nimemkabidhi mkurugenzi msaidizi wa elimu ya juu aanze kufanya hiyo kazi na kuongea na ma vice chancellor wa vyuo mbalimbali kuona ni chuo gani kiko tayari kushirikiana na wale wenzetu ili tuanze kufanya kazi kama hiyo. Kuna swala la kutoa scholarship. Wameniletea scholarship kwa ajili ya kugawa kwa Tanzania, kuwatangazia wanaotaka kwenda kusoma Misri, tutazitangaza rasmi. Lakini vile vile katika MOU tulikubali kwamba na sisi tutakuwa tunachukua at least wanafunzi wawili kutoka Misri kuja kusoma hapa full scholarship ambayo itafadhiliwa na serikali. Kwa sababu makubaliano, sisi tunakamilisha taratibu ili tuweze kuwapokea wanafunzi, na tungependa sana kama inawezekana waje kwa ajili ya kusoma Kiswahili kwenye moja kati ya vyuo vikuu vyetu hapa nchini. Kwa kweli mazungumzo mazuri. Huyu balozi anakaribia kuondoka kurudi Misri kumaliza muda wake. Tumekubaliana kwamba tutaonana tena kabla hajaondoka, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo tungependa tu tumeshavimaliza. Moja, hicho chuo kikuu ambacho kinataka kuanza kujenga kampasi yake hapa nchini. Lakini pili, kuweza kumaliza masuala haya ya scholarship hasa kwa ajili ya kupata wenzetu kutoka Misri kuja kusoma hapa kwetu na sisi vijana wetu kwenda kusoma kule Misri. Mahusiano ya Tanzania na Misri ni makubwa sana kama inavyofahamika, na rais wetu alikwenda katika ziara zake za awali awali hivyo. Kwa hiyo sisi tungependa huku kwetu tuweze kuhakikisha kwamba tuna akisi yale mahusiano ambayo viongozi wetu wakuu wa nchi zetu wanazo.